She had brought forth her bachelor's degree.
Alikuwa amezalisha shahada yake ya degree.
After this, you are welcome for service. And now, what is very exciting, when she was going to Eldoret, I better tell them, si ni wakati wa ushirika.
Baada ya haya, na sasa jambo la kufurahisha ni kwamba alipokuwa akienda Eldoret,
Unajua usipopiga trumpeta yako itapata kutu. Sasa na usipopiga kuna mwingine Mungu atasaidia apige wewe trumpeta, apige wewe trumpeta yako.
wa shoro muhuhere shoro wake.
When she was going for the graduation in Eldoret, she told me, "Pastor, I'm going to fly with an aeroplane."
Alipokuwa akienda graduation Eldoret, akaniambia, mchungaji, nitaenda na ndege.
Hey, Bwana asifiwe. So when she got to the airport, she got to the airport, I had her excited.
Alipoenda
She called when she was, "Pastor, sasa tuko kwa ndege, we are now taking off." Huyu, huyu.
tuko kwa ndege sasa tunapaa, akawa amefurahia sana.
She was very excited. Akaenda baada ya muda mfupi, dakika 30, sema, "Pastor, tumefika."
Tumefika.
Huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
May you continue in the same miracles in Jesus' name.
Miujiza hiyo hiyo ikaendelea.
May you bring forth the masters and the PhD is in you in Jesus' name.
Ukatoe Masters PhD iliyo ndani yako.
Pigia kwa Yesu makofi. Bwana asifiwe.
Pigia Yesu makofi.
Tell your neighbor, if you celebrate others,
If you celebrate others, you will also be celebrated.
you will also be celebrated. Tell them, if you don't celebrate others,
If you don't celebrate others, you will never be celebrated.
you will never be celebrated. Tell them, I'm one of them to be celebrated.
I am one of them to be celebrated.
Tell them this is my season to bring forth.
This is my season to bring forth.
Kama unaamini mwambie nitakubeba na gari yangu, mwambie nitakuinvite kwangu, mwambie tutakutana, mwambie tutakutana New York, mwambie tutakutana Dubai, mwambie tutakutana China.
Na gari yangu nitakuinvite kwangu, tutakutana New York, Dubai. Ukiniona China ujue umepotea.
Yes!
Tuko China na wewe.
Hallelujah!
Hallelujah.
How many are bringing forth?
Hey!
Yes!
Amen.
Wale ambao unaamini Mungu kwa watoto, hujapata watoto, tunaamuru tumbo yako ifanye nini?
He brings forth.
I bring forth watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu.
Amen. Watoto. Yes, na wa kike kwa jina la Yesu.
It is your season to do what?
Ni majira yako ya kuzalisha.
To bring forth. Wale ambao unaamini Mungu uolewe ama uoe, we command you now to bring forth in the name of the Lord Jesus.
Bring forth. Jesus name.
Amen. Wale watoto mnaenda form 4, tunawaamuru mfanye nini? You bring forth your eggs, your peace. We command your mind to bring forth in the name of the Lord Jesus.
Tunaamrisha fikra zenu zikazalishe.
Simameni.
Simameni.
Simameni. Thank you. Bwana asifiwe.
Amen.
Now let me educate you.
Wacha nikusomeshe kidogo.
You know, this is what happened.
Unajua haya ndio yalifanyika baada ya Yesu kuzaliwa.
After Jesus was born, it is recorded in the Bible.
Imenakiliwa katika Biblia, wale mamajusi
The wise men, they came to the manger where Jesus was born.
wakaja kwenye holi mahali Yesu alizaliwa.
Now hear me.
Nisikie.
That manger, immediately the Savior of the world was born, it stopped to be a manger, it became an altar.
Holi hilo ambalo Mwokozi wa ulimwengu alizaliwa katika likakoma kuwa holi, likafanyika madhabahu.
And the wise men came with their gold, frankincense, and myrrh.
Na wale mamajusi wakaja na dhahabu, manemane na uvumba,
And they placed it on where the baby was born.
wakaweka mahali mtoto alizaliwa kwenye madhabahu hayo.
On that altar. And this is the revelation God gave me.
Na ufunuo huu ndio Mungu alinipa.
As they were doing that, they were saying,
Walipokuwa wakifanya hivyo, walikuwa wanasema
we are connecting our life, our families, our children with this Savior of the world.
tunaunganisha maisha yetu, familia zetu na kila kitu chetu na huyu Mwokozi wa ulimwengu.
The Bible says they gave Jesus the frankincense, the myrrh, and whatever. But the revelation of it is this. They are bringing gold, myrrh, and frankincense. They were giving a sacrifice, connecting their life and their generations with the Savior of the world, because that was an altar.
Ufunuo ni kwamba walipokuwa wakitoa dhahabu, manemane na uvumba, walikuwa wanaunganisha familia zao na kizazi ambacho kitakachokuja na Mwokozi wa ulimwengu, kwa sababu hayo yalikuwa madhabahu.
They were making a covenant with their destiny.
Walikuwa wanaweka maagano na hatima zao
When you make a covenant with God through sacrifice, you are saying, I agree, I also bring forth what God has put in my life.
Wakati umeweka maagano na Mungu kupitia dhabihu, unasema ya kwamba hata mimi naunganika na hayo ambayo yanafanyika hapa kama Mwokozi wa ulimwengu.
And that is the importance of understanding the power of the altar.
Na hiyo ndiyo umuhimu wa kuelewa nguvu ya madhabahu.
So I thank God for those of you who has brought your sacrifice as I was preaching.
Nashukuru Mungu kwa wale mmeleta dhabihu zenu nilipokuwa nikihubiri.
By that sacrifice, I declare you are connected. You are connected with the anointing of bringing forth today in the name of the Lord Jesus.
Natangaza umeunganishwa na upako wa kuzalisha leo katika jina la Yesu.
And if you have not done it for 1 minute, if you feel to do it, get your sacrifice, bring it to this altar. But say, by this sacrifice, I connect my life with the power of God that will make me to bring forth.
Kama hujafanya hivyo, leta hapa dhabihu yako, sema kupitia dhabihu hii ninaunganika maisha yangu na hiyo upako ya kuzalisha.
In 1 minute, we go to the praise him, come over. And as you do that, may you see the favor of God.
Unapofanya uone kibali cha Mungu, uone miujiza na maajabu, uone utwaliaji wa Mungu.
May you see miracles and wonders. May you see divine supply. May you see increase.
Hebu uone ongezeko.
May God give you ideas.
Mungu akupe mawazo.
Deuteronomy 8:18.
Kumbukumbu la Torati 8:18.
I said Deuteronomy 8:18.
Kumbukumbu 8:18.
The Lord shall give you ideas on how to become a millionaire, on how to profit, on how to enter your level of greatness.
Bwana atakupa mawazo ya kufanyika milionea, ya njia ya kufaidika, ya njia ya kuingia katika kiwango chako cha ukuu.
May your level change. I say, may your level change.
Kiwango chako kibadilike. Kiwango chako kibadilike.
I say, may your level change.
Kiwango chako kibadilike.
May the Lord elevate you.
Bwana akuinue.
May the Lord promote you.
Bwana akupe cheo.
May the Lord take you to the next level.
Bwana akuingize kiwango kipya.
Somebody lift up your hands all over this altar.
Inua mikono. Inua mikono.
Kila mahali hapa, inua mikono yako.
Inua mikono.
Mwabudu Bwana.
Mwabudu Bwana.
Fungua kinywa chako. Sijui ni nini unaamini Mungu.
Yes, Lord. We worship you, Jesus.
Sijui ni nini unaamini Mungu ya kwamba unaenda kuachilia.
Oh God.
Hebu omba, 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 omba. Mwambie Bwana leo nisaidie, kilicho ndani yangu kiweze kuchipuka, kiweze kuzalika. May everything in your life by the power of the Holy Ghost be birthed in the name of the Lord Jesus. Roko shatarabababo, yeketebasanda. Yes, in the name of the Lord Jesus. Baba twakuabudu, Baba twakupa sifa, Baba twakusujudu, Baba twakupa ibada. Bwana shukrani, wewe ndiye Mungu utusaidiaye kuzalisha katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika afya yetu, katika mawazo yetu. May everything in us bring forth, bring forth. May our lives bring forth in the name of the Lord Jesus.
Bring forth my dependence.
May our lives bring forth in the name of the Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Oh God, in Jesus' mighty name.
Hallelujah.
Oh yes, in Jesus.
Tunakuabudu